Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Sayyidina Muhammadin nil amin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Baad. Mheshimiwa mkuu wetu wa kituo na mwenyeji wetu, Amiri Mkuu Bwana Omar Msuya, mlezi wa kituo hiki Dr. Alhadi Musa Salum, katibu wetu wa kituo Ibrahim Kilapo, Sheikh Ali Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, Sheikh wa mkoa wa Pwani Sheikh Musa, katibu wa Mufti, Sheikh Ponda ambaye tunaye muda mrefu, na Sheikh Kundecha ambao ni wapenda kheri na wapenda mambo ya kusimamia Uislamu, makatibu wa baraza, wenye viti wa baraza, viongozi wa MPF wote kwa ujumla wao, inspekta wa Kisarawe, waandishi wa habari, wakina baba na wakina mama, wajumbe wa halmashauri kuu taifa Yusuf Tonge Kombo, Sheikh Ali Zuberi, Sheikh viongozi wote kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la kwanza ni washukuru viongozi wa MPF kwa kunipa mwaliko wa kuhudhuria hafla hii, lakini hawakutosheka na kwamba nihudhurie katika hafla hii, bali wameona pia niwe mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo. Niwashukuru sana na nimshukuru vile vile mlezi Dr. Alhadi Musa Salum kwa kunitembelea jana kuhakikisha kwamba naja siji, na ilikuwa ni kipindi natoka sehemu kwenye kikao kirefu, nimeingia nyumbani nataka kujipumzisha, tunamuona naye kaingia, tukakaa kuzungumza, lakini lililomleta ni kuhakikisha kwamba niweze kuhudhuria katika shughuli hii ya leo. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Nimepata mlezi mzuri anayeyachunga chunga mambo yake kuhakikisha kwamba yanakuwa na mafanikio. Nashukuru viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Katibu wa Mufti Sheikh Musa Hemedi na mjumbe wa Halmashauri Kuu Kombo na wenzake, pamoja na afisa tawala Bwana Jumbe, na wao kuwa wananikefya kefya wiki nzima kuhakikisha kwamba nafika katika shughuli hii. Ilikuwa kazi yao ni kunikumbusha kila mara. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Lakini pia nimshukuru Sheikh wa mkoa ambaye ilikuwa anaulizia kila mara, je, Sheikh atakuja? Mufti atafika? Na nimshukuru kwa kuupendelea kheri mkoa wake na kukithamini kituo hiki cha MPF. Hapafai kusema mengi, Kwa sababu muda wa kusema mengi haupo. Kwa jinsi ambavyo nimeona mambo hapa, ilikuwa lazima nipate fursa ya saa moja nzima. Ninazungumzia tu hii MPF ambayo imefanya kazi kubwa mpaka kufikia daraja hii. Nirudishe tu kwamba kule kupata misukosuko ndio kutakashwa kwake. Jambo la kheri haliwezi kuwa linakwenda tu bila misukosuko, au mtu wa kheri aende tu apate msukosuko, maana yake hapendwi na Mungu huyo. Anayependwa na Mungu lazima apate msukosuko. Idha arada Allahu bi'abdihi khaira ibtalah, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake kheri anamuonda, anamtia misukosuko, anamsukasuka. Sasa msianung'unikie sana yale yaliyopita kule nyuma kama kwamba mmeonewa hivi. Ni kutakaswa na ule uzuri wa nia yenu na ikhlasi mliokuwa nayo na kukifanya kituo hiki kiweze kufaa zaidi, kwa sababu serikali kwa kawaida ukianzisha jambo lazima walijue, na namna ya kujua wana vyombo vyao, na vile vyombo vyao lazima vikefye kefye kama mtihani vile. Wewe si una swali? Wewe kama Muislamu una swali sala tano, wewe kama Muislamu unatoa zaka, unafunga mwezi wa Ramadhani, asa wa alla ukapata uwezo ukaenda ukahiji, na unaigombania dini yako. Lakini ukizikwa tu ukatiwa katika kaburi, wanaingia malaika marabuka wa manabiyuka. Siku mimi nilikuwa kisaa zote uko msikitini tena, manabiyuka wa nini tena, marabuka wa nini tena? Wale malaika wanakuuliza nini tena? Na wakati Mungu anashuhudia wal malaika yashhadun, kwamba wewe unaswali, unatoa zaka, unafunga mwezi wa Ramadhani, unafanya kila kitu. Nyinyi mwajia nini huku kwenye kaburi? Nyinyi malaika nyinyi mwajia nini kaburini kuniuliza? Kwani hili jambo siliko wazi? Kuna haja niulize tena mimi? Mungu wako nani? Si ndio yule nilikuwa namswalia? Mtume wake nani? Si ndio nilikuwa namfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini unaletewa malaika kukupa mtihani ili kukutakasha zaidi, ukae katika njia ambayo ni straight path, ni moja kwa moja peponi, unatakashwa pale katika kabri. Sasa na nyinyi hamwezi hivi hivi. Afahasiba alladhina amanu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhani wale ambao Waislamu walio na imani kamili wataachwa hivi hivi tu bila kutiwatiwa misukosuko kwa sababu eti walisema wao ni waumini na kwamba hawatatiwa misukosuko? Mwenyezi Mungu anasema, manake jawabu lako sema bala, haiwezekani. Kalla, hapana, sivyo hivyo, sivyo hivyo. Kule kuikamilisha imani yao ni kutiwa misukosuko. Imeeleweka eh? Katika upande wa serikali wanataka kujiridhisha na wao kujua kama nyinyi ni watu wazuri au watu wa namna gani, na ndio maana wamejaribu kufuatilia na wamefuatilia shekhe wa mkoa, shekhe mlezi Shekhe Alhadi Musa Salum amefuatilia shekhe wa mkoa na viongozi wa wilaya hawa, huyu mnamuita mwendo kasi na makatibu wao na wenye viti wao, kwa sababu wao ndio wenye kuulizwa kwa sababu ya ile kazi yao ya uongozi. Mlezi amewatosheleza maelezo, shekhe wa mkoa ametosheleza, shekhe wa wilaya ametosheleza na makatibu wao. Serikali imejiridhisha. Tuwajaribu, mkapewa miezi 6. Miezi 6 mmepita mtihani, mmepewa full kwamba nyinyi mnaweza mkasajiliwa. Serikali imejiridhisha kwamba hakuna jambo, na hasa ilipokuwa wamekwenda viongozi wanaoaminika, amekwenda mlezi anaaminika, serikali inamjua, huyo shekhe wa mkoa anaaminika, serikali inamjua, makatibu wanajulikana na serikali, wabitali serikali inajua hawa lazima watatoa ripoti kwa mufti, na mimi nimepata ripoti kutoka na jambo limekwenda, na nimshukuru ndugu yangu Msuya hapa, alikuja na delegation yake ofisini, tukazungumza, nikamwambia mambo madogo, wakasema basi itakuwa ni vizuri shekhe uje, nikamwambia nitakuja inshallah taala, lakini sikupata nafasi vizuri. Namshukuru Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amejalia nimepata nafasi leo kuja, Huku kuja kwangu leo pia kumefuta kila kitu. Maana mimi ndio muulizwa mkuu kama kutakuwa na jambo lolote la tofauti. Kwa limefuta kila kitu. Na mwenyewe nimethibitisha hapa ni mahala pazuri, ni mahala tunafanyiwa kazi yetu. Na Mheshimiwa Msuya na wenzake chini ya mlezi Sheikh Al-Hadi wanatufanyia kazi sisi, na ninaweza nikasema mnanifanyia kazi mimi, kwa sababu hii ndio kazi yangu ya dawa, hii kusimamia dawa, kuwatetea watu wawe wazuri, wawe watu wema, afu wawe raia, raia wema, amani itapatikana. Wakiwa raia wema, nchi itatulia. Nchi haiwezi kutulia kama watu wake sio wema, katu abadan, haitokea hata siku moja. Watu wana tabia mbaya, hawana maadili, watu wa ovyo ovyo, alafu nchi itulie? Haiwezi kutulia. Lakini inatulizwa na kazi kama hii. Ni kazi hii, ni kazi kubwa mnayoifanya. Peke yake wanafundishwa watu hapa tabia nzuri, ucha Mungu, kujenga mahusiano mazuri, kuitambua hata nchi, kuwa na uzalendo. Haya yote yanafundishwa katika kituo hiki. Kwa hiki, kwa ufupi wa maneno, ni kituo muhimu sana. Ni kituo mliponieleza Sheikh Msuya, kwanza sikumwamini, kwa sababu anasemea tu, labda amemkesha kesha polisi kule, na mheshimiwa inspector tunaye hapa, namshukuru. Sasa amepata wasiwasi, ndio anataka kuja kujinusuru, lakini nitakwenda huko. Lakini kumbe kazi yenyewe kubwa namna hii, kazi yenyewe nzuri namna hii. Hii kazi tunaiacha vipi? Kwanza niseme nimeukubali yule kuwa mshauri wa kituo hiki kama alivyosema mlezi. Na kituo hiki kama alivyozungumza vile vile Sheikh wa mkoa Sheikh Hamisi Mtupa, tutakitumia sana katika mambo yake. Maana ni kweli nchi nzima hii hakuna kituo kama hiki ila hapa Tanzania. Tuna mikoa 26, hakuna katika mikoa yote isipokuwa mkoa wa Pwani peke yake, na katika mkoa wa Pwani kituo ni hiki. Kwa hiyo ni mali ya Sheikh Mtupa, na ndio maana akasema Shekhe, utuhakikishie maulidi yako Dodoma, na wahakikishia maulidi yapo. Wanaweza wakapata nafasi watu wa MPF kuhudhuria, nafasi zitele tunawahitaji mfike kule, mje kule na sisi katika ile wiki ya Maulid, Usbuu al-Maulid an-Nabawi sallallahu alaihi wasallam, 10 ayyam, zile siku 10 zile tutakuwa na mihadhara mbalimbali, na nyinyi mnafaa mpangiwe sehemu yenu katika masuala haya ambayo ndio tunahitaji katika nchi yetu, kwa sababu ndio yanajenga amani na utulivu na kuifanya jamii kuwa watu wake ni watu wema. Tutawapangia na nyinyi katika hayo masiku 10 tupate walimu. Nimefurahi sana walimu, mambo waliokuwa wanafanya hapa mpaka machozi yamenitoka hapa. Wale wakina mama wameonyesha ile hali ya majumbani ilivyo, jinsi ambavyo wakina mama hawapatani baina ya mke na mke mwingine, wameonyesha pale Wakaonyesha wale wengine namna wanavyopatana, yani wale ambao wamepata mafunzo mazuri kwenye kituo, wamemjua Mungu vizuri, wamefahamu mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, namna ya kuvumiliana, namna ya hivi.
namna ya mume kumvumilia mke, mke naye kumvumilia mume. Mafunzo hayo ameyapata, tunayahitaji sisi. Nilimwita mwandishi wa habari hapa wa TBC awafikishie na wenzake kwamba hii hali ya mambo yaliyofanyika hapa na maonyesho yaliyofanyika hapa yatoeni katika vyombo vya habari. Nyinyi wataalamu mnajua mtafanyaje, lakini yatoeni katika vyombo vya habari ili watu waone kwamba kumbe kuna mafunzo ya namna hii. BAKWATA makao makuu tumeanzisha kitengo cha mambo ya kuzungumza mambo ya kijamii katika Uislamu ambacho kinatengeneza makongamano nchi nzima, na nimempa Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, huyu hapa. Simama Sheikh, hakujui watu wengine ingawa wewe mtu wa pwani. Anatembea sehemu mbalimbali. Juzi mlikuwa wapi? Alikuwa Mbeya wewe. Juzi alikuwa Mbeya, sasa hivi anaelekea Mwanza. Kwa mambo kama hayo, na tushafanya moja ya Dar es Salaam pale makao makuu, kuzungumzia tu namna gani mke na mume wanatakiwa kuishi, namna gani utulivu unatakiwa upatikane. Kwa hiyo tumekigundua kumbe hiki kituo cha MPF. Sheikh Ali, labda nikwambie hapa mbele za watu, watumie hawa sana. Mimi mshauri sasa hivi watumie watufanyie kazi hawa. Ukubwa ni kutuma wengine, sio wewe mwadhini, wewe kukimu, wewe kuswalisha, wewe kuomba dua, wewe kuambia watu waondoke, wewe kufunga milango, wewe shekhe wa wapi huo? Watumie hawa inshallah waweze kutusaidia. Nimeona msaada mkubwa kwa kina mama wale ambao ni walimu na hawa vijana wetu ambao kwamba ni walimu na wakubwa zetu hapa wa hiki kituo, wallahi tutaweza kufanikiwa sana. Tuihakikishie serikali tu kwamba hapa ni mahali pa amani, ni mahali pa utulivu, na kwa sababu wamekushajiridhisha waendelee kuamini kwamba hapa ni mahala pazuri, hakuna wasiwasi wowote. Na mimi kama mufti wa Tanzania, kukiwa na jambo nifuateni mimi. Mimi si na Waislamu wote hapa, msiwakefye kefye tena, watu watakumsaidia. Mheshimiwa Inspector, sasa nikwambie, peleka salamu zangu kwa mkuu wa wilaya na nani, waambie na mkuu wa nani RPC, mweleze kwamba mufti amekuja na amehakikisha kwamba hapa mahala ni mahala pazuri, hakuna hayo yanafikiriwa fikiriwa. Mimi mwenyewe nimerudi juzi, nimerudi lini sijui, juzi juzi nilikuwa Maka katika mikutano ya mamufti wote duniani, na mimi nilikwenda kule, nilikwenda mufti watu 85, mamufti 85. Mimi nilikwenda katika mkutano, tumezungumzia haya ya amani, kujenga uzalendo, mambo ya alwasatia wal-i'tidal, Uislamu wa kati na kati. Tumekaa kule ndani ya Saudia katika jumba, katika hoteli moja kubwa ya Hilton Hotel ya mfalme. Ukishuka tu msikiti huu hapa, unakwenda kuswali, unafanya umra, unaingia tena hotelini. Ndio tulipofikia sisi hapo. Wizara ya Dini ya Saudi Arabia ndio imesimama na mambo haya kwamba sasa hivi katika hii dunia lazima tusimamie kitu kinachoitwa Uislamu wa kati na kati, alwasatia wal-i'tidal. Watu wafundishwe Uislamu wa kati na kati. Ndio ilikuwa mada kubwa. Mamufti 85 na mashehe na khubara, yani wataalamu mbalimbali 150 wamekuja hapo. Imetolewa mada mbalimbali, vikao vya dhahiri, vikao vya ndani. Tunazungumzia namna ya utulivu na namna gani alalamul islami, ulimwengu wa Kiislamu unakwenda. Kwa hiyo haya ni mambo tukuja kuyakuta hapa katika kituo, yanafundishwa ni yale yale. Shangaa sana kasema watu wana akili kubwa kiasi gani hao. Mambo nazungumza na mamufti 85 na mashehe chungu mzima dunia nzima 150, wataalamu wamekuja pale. Tumeeleza pale kila mmoja, hata mimi nimesema maneno yangu, kila mmoja amesema maneno yake katika kutafuta njia na mbinu. Nimekuta katika kituo hiki mambo yanafanyika, na ukiona mahala Sheikh Ponda pia unamuona Sheikh Kundesha mtani wangu yule, mara hawa kule Tanga kazi yetu kuwabebesha bebesha nazi nini, Kundesha wapo mahala uje mahala hapo ni salama, ni mahala pana kheri na hapana matatizo. Kwa hiyo sipendi kurefusha maneno mengi, lakini kuna msemo wa mtu mmoja mwanachuoni anasema, innamal umamu la akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu, Anasema umma, mataifa yote haya yanazingatiwa kufaa kwake na kutengenea kwake kwa tabia. Mataifa yakiwa yana tabia njema, basi taifa hilo linatengenea na linakaa vizuri. Likikosa kuwa na tabia njema na maadili, basi hilo tayari limeharibikiwa na linaelekea kwenye kuangamia taifa hilo. Na sisi wa Tanzania kwa ujumla hatuwezi kulifanya taifa letu la Tanzania liangamie. Na watu wa kwanza, wadau wa kwanza kusimamia haya, Waislamu tuko mbele zaidi katika masuala kama haya, kwa sababu ndio masuala ambayo mashekhe wanazungumza siku zote, na sikwambii kituo hiki ambacho sasa tumegundua kwamba tuna mahala salama. Na hakuna jambo kubwa katika Uislamu kama kuitengeneza nafsi. Kuitengeneza nafsi ndio Uislamu wenyewe. Yaani mtu akiwa ni mtu tu asema mimi ni Muislamu, nishasema shahadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mimi ni Muislamu kamili, anaswali, anafanya nini, lakini hajatengeneza nafsi, huyo Muislamu wake una tira, una dosari. Una dosari. Muislamu lazima uitengeneze nafsi. Wa khalifi nafsa wa shaitana wa asihima. Al-Busiri anasema ikhalifu nafsi na khalifu vile vile shaitani. Mkhalifu shaitani na ikhalifu nafsi yako. An-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha wa in taftimhu yanfatim. Muhammad bin Said Al-Busiri anasema hii nafsi hii ni kama mwana mdogo. Ukimwachia mwana mdogo aendelee kunyonya mpaka miaka 7 ameshikaziwa tu ananyonya. Hakuna shuleni darasa la kwanza akirudi ananyonya. Watu wanashangaa mbona anaendelea kunyonya? Kaachiwa. Lakini akiaswa anaasika, akionywa anakubali kushika mafunzo, anaacha. Ndio nafsi ilivyo. Lazima mtu uitengeneze nafsi ili upate Uislamu, upate pepo, na Uislamu wako umeutengeneza. Kwa hiyo mmechagua somo moja kubwa sana, lenyewe lina matawi mengi sana. Sasa iko siku, mwisho wa maelezo yangu, nitakuja kumwambia mlezi aniletee habari pamoja na Sheikh Msuya ambaye ndio mkuu wa kituo hiki na Sheikh wa mkoa na wataalamu wangu na mashekhe nilionao, tuje tukae tufanye kikao na watu wengine ambao tunaona tunaweza tukawaita tukazungumza, hata kina Sheikh Kundecha hawa, Sheikh Ponda, kina nani na watu wengine, tukae tuzungumze namna gani ya kuistawisha hiki. Kwa hiyo tunaweza kusema hiki kituo nimekibeba kuanzia leo. Na kwa kuwa Sheikh wa mkoa hapa yupo, basi nakiweka macho yake yatazame, yale macho yake ndio ataniletea mimi taarifa kule, ili hiki kituo sasa kiwe ndio chanzo, ndio Hamzatul Wasli, ndio Hamzatul Wasli hiki kituo. Tueneze haya tulionayo mikoa mingine iliyobakia 25. Mimi nimeshangaa, nimeona kuna mpaka watu kutoka Zanzibar, Sheikh. Kuna niambia hapa Sheikh. Kuna watu kutoka Zanzibar mpaka Zanzibar tena. Jalla jalalu. Wako hapa, lakini kuna watu kutoka, nimeandika mahala, kuna watu kutoka wapi, Mtwara, Lindi huko, na hapa katikati hapa Dodoma, sisi sehemu gani? Naam? Nyumba ya Mungu wewe, mpaka sasa nyumba ya Mungu Moshi hiyo. Maana kuna ziwa linaitwa ziwa la Mungu pale. Wasikia bwana? Wote wamekuja hapa kwa ajili ya kupata mafunzo. Yaani mtu hata awe namna gani akija hapa akikaa kwa muda anakuwa mtu mzuri. Hii ni kituo muhimu sana, kituo cha namna hii. Kituo cha namna hii huwezi kukiachia shekhe. Kituo ambacho watu hawawezekani, watu wameharibika, lakini wanaweza wakachukuliwa wakatoswa ndani ya kituo hiki, baada ya muda wanakuwa wenyewe ndio mashehe, ndio wao tena ni mashehe wanazungumzia. Hii habari kubwa shekhe, habari kubwa. Hata madarasa zetu zimeshindwa shekhe, unasemaje? Madarasa zetu zimeshindwa, walimu simpo bwana, mtaki kusema kweli? Madarasa zimeshindwa shekhe. Nasomesha watoto lakini bado kutoka pala na kwa kigego. Lakini hapa mlete kigego, baada ya muda inshallah anakuwa mtu mzuri. Sasa hicho ni kituo cha kuachiwa hicho? Nyinyi watu wa BAKWATA vipi? Nyinyi mmetengenezewa jambo na watu, mnataka kufanya namna gani? Washikeni hawa watu. Ni watu wa, naam. Kigego mtu asisikia. Yaani kigego ni yule mtu ambaye kichwa ndondi. Hata umwambie kitu gani anakusikiliza, anafanya lile lile. Naona bwana?
Unaona bwana? Kuna msemo kule Tanga anasema akiaswa na akionywa na mchi anainuka na kinu. Unamwaza usifike mchi, yeye anainuka na kinu. Sasa kwa hiyo lakini hiki kituo kinafanya kazi moja na kinatufanyia sisi. Kinatufanyia sisi. Kwa hiyo niwashukuru, niwapongeze na wadau wote ambao wamesimama, na wale wadau ambao tunasaidia kituo tuendelee kuki nani. Wasia wangu wa mwisho, tusikifiche hiki. Mheshimiwa mlezi, wewe una maarifa makubwa na kujua, na wewe mtoto wangu unafahamu. Kitengenezeni utaratibu kuwe na vipindi. Kuwe na vipindi hata kwenye nini? Kwenye ma TV haya. TV, radio, sikiliza nasikiliza. Kwenye nani? Kwenye mitandao hii ya kuonekana macho, ya kuonekana macho hii. Hii mitandao ambayo ni maria kijamii. Waonekane watu jinsi mambo yanavyokwenda hapa na kazi za hapa zinavyokwenda, basi itakuwa ni dawa kubwa mmeifanya ya kuhusiana na hiki kituo, na kitaendelea kutufanyia kazi vizuri zaidi. Bali ya hivi tulivyokutana, kitokezee pia kwenye ma TV, kitokezee kwenye vyombo vya jamii kama mnavyosema kwenye media, ili ipate kuonekana hii kazi nzuri inayofanywa hapa. Ngoja nikwambie jambo moja. Shirika la aina yoyote, taasisi ya aina yoyote, watu wa aina yoyote, kikundi cha aina yoyote, kama hamkuweza kujieleza wenyewe, hakuna mtu ambaye anaweza kuwaelezea. Hakuna. Ndio maana sisi BAKWATA kule tunajieleza kabisa. Ni Sheikh wa mkoa Mtupa, mimi hapa. Mimi ni katibu wa mufti, mimi hapa. Anasema Sheikh Musa. Kwa sababu kama kusema hivyo hatokei hata mtu anayemjua kwamba kweli ni katibu wa mufti akawaeleza wengine, jamani huyu katibu wa mufti, watu wamejaa hasadi. Sasa lazima na nyinyi mjieleze wenyewe kwamba sisi bwana ni MPF. Sisi ni MPF, kazi yetu ni hii. Vigego, watu wenye vichwa ndondi, sisi tunakuja kuwatengeneza hapa. Wanakuwa watu wazuri, wanarudi katika jamii wakiwa ni watu wema. Kwa hiyo polisi tena haihangaiki. Si mgambo hawahangaiki, wala jeshi halihangaiki, watu wa usalama hawahangaiki. Mtu mwema bwana anahangaika na nini? Mtu mwema hahangaiki. Zamani hapa mimi ninavyoelewa, zamani hapa ilikuwa mtu akivaa kanzu hata polisi hashughuliki naye. Mzee pita bwana, mimi sisi tuna wao, sisi tunashughulika nao. Mzee pita haraka haraka, waenda zako mzee. Lakini ilipokuwa watu kama wamekuwa kama vigego vigego hivi, wanataka kutumia kanzu kama namna gani, kwa mtu akifika ngoja tujiridhishe. Nadhani tumeelewana vizuri. Kituo Mwenyezi Mungu namuomba akijalie, akifungulie, akirekebishe, akilinde, akihifadhi kituo hiki na watu wake na viongozi wake na walimu wake na wanafunzi wake na watu wakiangalie kwa macho mawili ya mazingatio, na kilete baraka na mafanikio katika nchi yetu kwa kutufundishia vijana kuingia katika maadili mema. Na baada ya kuzungumza haya, Mwenyezi Mungu tunamuomba atutengenezee nchi yetu iwe na amani, iwe na utulivu. Amjalie mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Dokta, amlinde na kila madhara na kila mabalaa na kila hasadi na kila mwenye jicho lake baya, Mwenyezi Mungu arudishe jicho lake, na mwenye dhamiri baya, Mwenyezi Mungu aivunje dhamiri yake na amhifadhi kama alivyohifadhi roho katika mwili haionekani. Na sisi wananchi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie turuzuku riziki iliyokuwa halali, iliyokuwa pana, iliyokuwa nzuri. Na kabla sijamaliza niseme neno hili la MPF kama alivyoashiria Sheikh Alhadi Musa Salum ambaye ni mlezi wenu wa kituo hiki, nitamke rasmi kwamba kutakuwa na MPF Day. Kwa hiyo MPF Day nimeizindua rasmi siku ya leo. Sasa wataalamu na mashehe mtaona MPF Day siku gani, mtatengeneza utaratibu wenu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wahdina waffiqna ila alkhairi wa ila siratikal mustaqim.
Wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Kweli illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, na Musa Kalimullah. Kweli na kweli la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Asante sana, alhamdulillah, asante sana Master.
Rahim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Fadhakkir TV, ni mimi mtangazaji wako Yusuf Mwana Omar. Hapa ndo tumemaliza shughuli yetu, tunataka tuwahoji wa kaka japo wachache hapa, vipi shughuli ilikuwa? Na mkaka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi shughuli imeendaje, imeishaje, imeanzaje na imeendeleaje mpaka kumaliza hapa?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tulivyotarajia shughuli iwe ndio imekuwa hivyo hivyo, kwa sababu tulikuwa tunatarajia leo mgeni rasmi awe mufti wa Tanzania na amekubali kuja, amefika. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Tunatakiwa tuseme alhamdulillah. Ndugu mtazamaji wa Fadhakkir TV, kama unavyojionea hapa watu ndio kama hivi, shughuli imeisha salama kama alivyosema ndugu yetu. Magari ndio yanazidi kuondoka hayo kutokea katika shughuli hii iliyofanyika hapa Kisarawe, mkoa wa Pwani, nchi ya Tanzania.
Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim.
Naam, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wa channel ya Fadhakkir TV, kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Kama unavyoona hafla yetu ya uzinduzi wa kituo cha malezi ya nafsi moja kwa moja ikiwa imetamatika. Niseme tu ya kwamba tunashukuru ewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa shughuli hii. Moja kwa moja endelea kutizama vipindi vyetu kupitia chaneli yetu ya Fadhakkir TV, kwani Fadhakkir TV kazi yetu ni kuchimba na kuchimbua, kuchimba na kuibua yale ambayo unayafahamu na yale ambayo huna ufahamu nayo, basi wala usihangaike. Moja kwa moja tutakwenda kuyaweka sawa bin sawia kupitia mashehe zetu kadha wa kadha. Usisahau kusubscribe Fadhakkir TV.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.